Nataka tusome katika kitabu za Zaburi. Bwana wetu apewe sifa. 50. Ni neno ambalo tumelisoma sana, lakini limekuwa likichoma moyo wangu na limekuwa nikilirudia kila wakati na limekuwa likichemka ndani yangu, na kwa hivyo ni vizuri tugawanye hiyo neno. Ni neno la Mungu huwa jipya kila siku, kila wakati na kila saa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu na Mungu sana, sio vizuri kuzoea neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri wakati unasikia neno la Mungu unalichukulia maanani na unalichukua ni neno lake Bwana. Kwa hivyo unakuwa tayari kulipokea na likawa na manufaa katika moyo wako. Bwana wetu apewe sifa. Katika huu ulimwengu wa kiroho sana sana tusachukua neno la Mungu na tusazoea neno la Mungu. Juu saa ingine unasema ili neno limerudiliwa sana. Bwana wetu apewe sifa. Lakini Mungu anayo kusudi jema, anayo sababu ya neno lake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri saa ingine kuna wakati sisi husoma neno la Mungu, na ni vizuri ukisoma neno la Mungu ama tukilisikia neno la Mungu, hebu tukasome na tukaombe Mungu akatupe Roho wake Mtakatifu. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linaniambia hata kuomba hatujui isipokuwa ni Roho wake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Hata kuhubiri ama kunena na kupokea neno la Mungu ipasavyo ni Roho wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo na wakati mwingi tuogope na tutetemeke mbele za Bwana kuhuzunisha Roho wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tukakae kwa Roho wa Bwana na tusimuhuzunishe Roho. Tutikae gucaria Roho. Bwana wetu apewe sifa. Juu wakati unamhuzunisha Roho wa Bwana, wacha nianze na hii. Wakati tunahuzunisha Roho wa Bwana, yeye hutuondokea. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wowote unaposafiri katika hii njia ya wokovu ama hii ulimwengu wa kiroho, utaenda peke yako. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linatuambia Mungu alitupatia Roho wake Mtakatifu kama msaidizi. Kwa hivyo wakati umehuzunisha Roho, umeondolewa msaidizi. Bwana wetu apewe sifa. Utaenenda na nani kama hauna Roho wake Mtakatifu? Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tusichukulie na tusiwe wamoja, kusiwe mmoja wetu ambaye atasema hakuna Roho wa Bwana katika ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Juu atakuondokea. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu linasema katika nyumba yake iko na laana na iko na baraka. Usiwe kila wakati each and every Sunday unakuja na unatoka vile uliingia. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ukiingia, hebu ukachoke na baraka zake Bwana, ukachoke na manufaa yake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kusudi lake lako kuwa uhai. Bwana wetu apewe sifa. Kusudi lako kufikisha katika nyumba yake, hebu likawa la manufaa ndani yako katika ulimwengu wa kiroho, hebu na ukaenende na Roho wake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Bishop akatuambia hapa asubuhi, kama hauna Roho wake Mtakatifu wakati huu ni kazi bure kuwa mahali hapa. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo kwa mmoja wetu. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tukaenende kwa neno. Brother Kinyua, nisomee kwa Kiswahili.
Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Zayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Amen. Bwana apewe sifa. Hebu nisome kwa Kikuyu, juu mimi ni msomaji wa Kikuyu. Eh? Oh, Nancy nisome please. Thank you.
Mũrungu o Ngai, o we Jehova nĩarĩtie, ageta thĩ kwarũma o ithũĩro irathĩro rĩa riũa nginya o ithũĩro rĩarĩo.
Nĩ hĩndĩ Ngai acangarũrũkĩte arĩ Zayuni o kũu kũhingĩtie gũthakara. Ngai witũ nĩ gũũka aroka na ndekira, mbere yake nĩ mwaki ũrarambia, na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Nĩareta matu mairũ ma kũrĩa igũrũ, na ageta thĩ o nayo, nĩguo acirithie kĩrĩndĩ gĩake. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Narĩo igũrũ nĩrĩanĩrĩre ũthingu wake, amu Ngai we mwene nĩwe mũtua ciira.
Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema Mungu ni kuja anakuja. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linasema ate Mungu yeye ndiye ananena siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Ati yeye Bwana ni kunena, ananena siku ya leo. Ananena na nani? Ananena na wewe nami. Bwana wetu apewe sifa. Ati anaita watu wote katika ulimwengu, na ndio akanene, na anasema katika ulimwengu wote anaita watu wote. Bwana wetu apewe sifa. Na anasema ni wakati anataka kuonyeshana ukuu wake. Bwana wetu apewe sifa. Ati ni wakati anataka dunia na watu wote wakaone utukufu wake. Bwana wetu apewe sifa. Na anasema kutoka akiwa huko Zayuni, ati yeye ni mtakatifu. Katika Biblia ya Kikuyu inasema kukuhingetie guthakara. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ako katika utakatifu wake huko mbinguni. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni sisi ananena nasi siku ya leo. Ati yeye anasema yeye hanyamazi. Bwana wetu apewe sifa. Kuna wakati mwingi sisi tushaona kama tuko peke yetu, ama kama Mungu haneni ama haoni yale mambo inaendelea. Bwana wetu apewe sifa. Lakini Mungu yeye wakati wote, hakuna wakati yeye hulala usingizi wakati ati yeye hajisikii. Hakuna wakati, sio yeye, sio kama binadamu. Bwana wetu apewe sifa. Yeye hakuna wakati hulala. Na anasema ni anaja na hanyamazi, na yeye anakuja na moto mkuu, anakuja na nguvu zake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo anakuja na ukuu wake. Bwana apewe sifa. Ati mbele zake ni moto ambao unawaka. Bwana wetu apewe sifa. Nguvu zake Bwana ni vile haziwezi kuelekezwa ama kuelelezwa ama kuongelewa na kinywa cha binadamu. Bwana wetu apewe sifa. Ukuu wake sio vile tunaweza sema huko hivi, lakini tunataka kuonyeshwa kuna yale akikuja anakuja nayo na ukuu wake. Bwana wetu apewe sifa. Na yeye anaja na njia kuu sana, amezungukwa na upepo mkuu. Kwa haya yote tunataka kuonyeshwa ukuu wake. Bwana wetu apewe sifa. Juu kuna wakati Mungu huja kama amejawa na nguvu. Saa ingine hata wale hutenda mabaya wanatenda tu akiona tumekuwa tukisoma Biblia, wengine hata wanasema, wanauliza ni Mungu, kama vile Firauni alikuwa anauliza ni Mungu gani huyo? Bwana wetu apewe sifa. Na ndio wakati hapa tunaambiwa yeye anakuja kwa nguvu na upepo ambao umemzingira. Kwa hivyo ni aje? Tunataka kuonyeshwa nguvu ile Mungu anakuja nayo. Bwana wetu apewe sifa. Na anaita mbingu. Bwana apewe sifa. Na ndio iwe haki. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo yeye haji tu hivi hivi, anataka wale ndio, ikiulizwa ni nani alitenda haya, kutakuwa na wakusema yeye ambaye alikuja na nguvu zake ndiye alitenda haya. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu unaona hata kwa katika koti kuna yale mtu ambiwa wewe kaa pande hii na mwingine kaa pande hii. Mungu anasema ati yeye anakuja na anaita nchi na ndio akahukumu ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo yeye hata akija kuhukumu ulimwengu haji tu hivi hivi, ameita dunia, ameita mbingu, na ndio wakawa shahidi kwa yale anakuja kutenda siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Na anaendelea kusema, ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na njĩra ya igongona. Hebu nisomee hiyo brother King 5.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Ate nikusanyeni wacha Mungu wale walikula
Agano nami.
Waliofanya agano nami. Agano ni nini? Ni ushirika wangu na wewe. Bwana wetu apewe sifa. Yale tulikula, yale tuliapa. Bwana wetu apewe sifa. Sijui kama wewe ni mmoja wake. Bwana wetu apewe sifa. Ni kushanieni hao. So ukania yasio twageire ũiguithanio nao. Bwana wetu apewe sifa. Na kuna jambo, kuna dhabihu ambayo ilitolewa wakati huo, na ndio Bwana anakumbuka hao watu, anasema hao wakati hiyo dhabihu ilitolewa, hao ndio anataka wakusanywe pamoja. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ana jambo anataka kufanya. Bwana apewe sifa. Mungu hatendi jambo ati sababu ya hivi hivi, ana sababu. Bwana wetu apewe sifa. Ukisikia akisema kusanyeni hao ambao tulifanya haya na tukao kwa pamoja na wao kwa hii njia hii ya dhabihu, kuna jambo anataka kufanya na tunasikia. Na igũrũ nĩrĩanĩrĩre ũthingu wake, amu Ngai we mwene nĩwe mũtua cira. Nisomee hiyo.
Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Hata mbingu hazinyamazi. Bwana wetu apewe sifa. Zinajua ukuu wa Bwana, zinajua matendo yake. Kwa hivyo hata hizo zitaongea ukuu wake na zitatangaza ukuu wake. Bwana wetu apewe sifa. Tuendelee 7.
Inyuĩ kĩrĩndĩ gĩakwa, iguai nĩngwaria. Wee Isiraeli-rĩ, thikĩrĩria, ũhoro waku ngumĩrĩrie. Nĩ niĩ Ngai, o Ngai waku. Ti magongona maku ngũkũrũithĩria, mahaki maku ma njino maikaraga mbere yakwa hingo ciothe. Ndegwa ya mũciĩ waku niĩ ndingĩmĩoya, kana thenge ciumĩte ciugũ-inĩ ciaku. Nĩgũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka no ciakwa, o na mahiũ marĩa me ng'ongo ngiri na ngiri. Nyamũ ciothe i njoya, iria cia irĩma-inĩ, gũtirĩ itoĩ, o gwata nyamũ njũrũri cia werũ-inĩ no indo ciakwa.
Wacha tufikishe. Wacha tufikishe. Hebu nisome na Kiswahili brother.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitashuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako.
Amen. Tumesema ukiona Mungu akiita wana wake wale alifanya agano na wao. Bwana wetu apewe sifa. Ana jambo na ana kusudi jema la kutenda hayo. Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu sasa amekuja na ameanza na anasema ataanza kuongea nasi. Bwana wetu apewe sifa. Inyuĩ gĩa kĩrĩndĩ gĩakwa nĩngwaria wa Isiraeli. We ndiye Muisraeli wa siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Thikĩrĩria ũhoro waku ngumĩrĩrie niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Mungu hakwambia ati sio Mungu wako. Bwana apewe sifa. Mungu anakuambia yeye ataongea na ni yeye Mungu wako. Kwa hivyo kwanza wewe ni kwanza kujua kama huyo anaongea na wewe ni Mungu wako. Bwana wetu apewe sifa. Wewe ni kujikatia kauli kwa moyo wako. Unajua huyo anaongea na wewe kama ni Mungu wako. Kama ni Mungu wako sasa ni vizuri usikilize yale yote anataka kunena na wewe siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Na anasema
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima.
sio
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako,
Mungu hakukemei juu ya dhabihu zako. Bwana wetu apewe sifa.
na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Na kafara zako, maruta maku kana magongona maku marĩa ũrutaga. Bwana wetu apewe sifa. Mungu anakuambia hayo ndio, hayo sio hayo anakupiga juu yake, hayo sio yale inafanya akuite, sio hayo amesema akushanyiwe. Bwana wetu apewe sifa. Hayo sio yale anataka kuongea nawe sana, juu wakati wowote wakati wewe uenenda na upiga magoti, yote iko mbele zake. Bwana wetu apewe sifa. Ombi lolote wewe ushaomba, Bwana apewe sifa. Jambo lolote wewe ushatenda ambalo ni mapenzi yake Bwana ama ni agano lake vile amenena, anasema yote yako mbele zake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna dustbin ya maombi. Kwa hivyo anasema yako wapi? Kama ni jambo lolote ushatenda kwake, anasema yako mbele zake. Bwana wetu apewe sifa. Hayo sio yale anataka kukupigia. Kwa hivyo usione kama jambo lolote wewe utenda Mbele za Bwana hupotea. Bwana wetu apewe sifa. Anasema zote ziko mbele zake.
Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako.
Hebu sikiliza vile Bwana anasema. Yeye hatatoa ndegwa ya mũciĩ waku ndingĩmĩoya. Yeye hawezi chukua, hawezi kuja kujichukulia yale mambo ama ile kitu amekupatia ama ile amekubarikia yeye. Bwana wetu apewe sifa.
Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako.
Beberu hatakuja kujichukulia, hata ng'ombe hatakuja kuchukua katika zizi lako. Bwana wetu apewe sifa. Hatajichukulia. Tuendelee.
Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu.
Kwani kuna yule uomba kitu kikiwa chake. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna vile Mungu, hakuna hata vile wewe mtoto wako atakuja umwekee chakula kwa meza akuulize ni kule hii. Bwana wetu apewe sifa. Pengine kuna jambo baya. Kwa hivyo Mungu anasema beberu zote, ng'ombe zote ni vile tu ametubarikia, lakini ni zake. Kuna wanyama ambao wako katika milima, wote anasema ni wake. Bwana wetu apewe sifa. Tuendelee brother.
Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Hebu sikiliza, hakuna hata kale kandogo wewe uona yote, Mungu anasema yote yeye huijua. Bwana wetu apewe sifa. Yeye Mungu anataka kutuonyesha namna gani. Yeye anajua jambo lote, na kuna wakati sisi kama anajua hako kadogo zaidi, kuna wakati sisi huona kama tumesahaulika mbele za Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Wewe kiumbe na wewe kitu cha dhamana hivi, wewe ambaye umeumbwa na maumbile ya kutisha, you are fearfully and wonderfully made. Bwana wetu apewe sifa. Na sasa kuna wakati sisi hufika tunaona kama tumesahaulika. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo ndani yetu. Mungu anasema ati yeye hata zile ndogo zaidi yeye huzijua. Kwa nini? Yeye ndiye aliziumba. Bwana wetu apewe sifa. Yeye ndiye muumbaji, hazijui tu hivi hivi. Anatuambia yeye anajua kiwango cha nywele zetu, na wewe haujui, na wewe ndiye ushinda nazo kila wakati. Ati yeye anajua ni moja moja, anajua kadri ni ngapi, yani zimetoshana namna gani nywele zako kamoja kamoja, na wewe haujui. Bwana wetu apewe sifa. Na ametuumba kwa maumbile ya ajabu. Kwa hivyo kusiwe ndani yetu yule ambaye ataona kila wakati ati amesahaulika. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri siku ya leo tujue kuenenda mbele za Bwana na kujua njia za kwenda mbele za Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Tuendelee brother.
Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo.
Na ndio sababu hakuna jambo yeye hutenda akiita kamati. Bwana wetu apewe sifa. Mungu haiti kamati, hana ile kikundi ataita awaambie kaeni hapa. Na katika mambo ya kibunge na katika mambo ya serikali tunasikia kumetengwa kikundi fulani ya kutatua haya. Bwana wetu apewe sifa. Mungu anasema akiwa na njaa, hakuna siku atakwambia ako na njaa. Juu anaweza kujichukulia kama vile unaweza kuingia kwa ghala lako na utoe mahindi na maharagwe na uweke kwa jiko na upike. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wote na kitu chochote ambacho kiko katika huu ulimwengu ni chake. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu anatuambia hawezi kutujulisha. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na hekima kujua chochote uko nacho ni mapenzi yake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Chochote uko nacho, wacha kulinga sana nacho. Mshukuru Bwana. Ambia Mungu ni asante. Bwana wetu apewe sifa. Kuona siku ya leo, hebu jua ni wengi wamepita, wengi ambao mlizaliwa pamoja, ambao unawajua, ambao ni wa karibu nawe. Wengine hata walikuwa na majina makuu lakini wamesahaulika. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo, hata vile tumeona huu mwezi ni Mungu imegharimu mkono wake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anatuambiaje?
Hawezi kuomba jambo, hana ruhusa wa kuomba binadamu akitaka kutenda jambo. Kwa hivyo tuwe tunamshukuru, tuwe tunanyenyekea mbele zake, na ndio na yeye anatenda juu yetu kadri na mapenzi yake. Bwana wetu apewe sifa. Tuendelee brother.
Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi?
Question mark. Hapo mwisho, najua sisi wote tulipitia kwa shule. Hapo mwisho kuna kitu imewekwa ya question mark. Kwa hivyo question mark, wewe unajisomea hiyo neno, wewe ndiye unaulizwa. Ni yeye Mungu anakuuliza. Yeye ni anywe damu ya fahari ama, hebu nisome brother.
Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi?
Nile nyama ya mafahari ama ninywe damu ya mbuzi. Bwana wetu apewe sifa. Kama ni wewe, sasa swali ni lako. Mimi hatutakuwa pamoja nawe, hatutakuwa tukisoma na wewe. Kama ni wewe utamrudishia Mungu aje? Mungu anatuambia yeye ni anywe, wewe utamrudishia aje? Juu ni swali wewe unaulizwa. Kwa hivyo wewe ndiye unajua utafanya namna gani. Mungu anakuuliza kama yeye hunywa damu ama yeye hukula nyama za mbuzi. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuenende hapo chini tusikie vile Mungu ananena nasi.
Atĩrĩ, rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho, ũkĩhingagĩrie Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte.
Amen.
Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro, ngaĩra, nĩngagũthara harĩ yo, nawe ũkĩngooce.
Hebu tufike hapo. Bwana wetu apewe sifa. Hebu nisomee brother.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Bwana apewe sifa. Badala ya kuchijia Mungu ukisema wewe ndiye unachijia. Bwana wetu apewe sifa. Mungu amekupatia suluhisho. Mungu uzuri, Mungu unifurahisha sana. Yeye ukuuliza swali na anakupa jibu. Kwa hivyo ukianguka unaanguka ukijua wewe ni mjinga. Yes. Amekuuliza kama yeye ukunywa damu ya nini?
Ya nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi?
Nyama mbuzi, damu ya mbuzi ama nyama ya mafahali. Amekuuliza swali. Hata kabla ujibu ama kabla ujisumbue, anakurudishia. Anakupatia jawabu. Amekwambia badala haya kwa haya, badala ya hiyo yote unafanya. Hiyo ni kazi kubwa sana. Kuchinja, kutafuta mbuzi ambayo iko ni ya rangi moja, kutafuta mbuzi ambayo ulisipite hapo. Bwana wetu apewe sifa. Mungu anakuambia mtolee dhabihu ya kumshukuru. Bwana wetu apewe sifa. Turute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Simple and clear. Wacha kujisumbua na kutafuta mbuzi. Wacha kushinda na vile watu wametekwa, vile watu wanalika wamezitoa na wamemwaga damu. Bwana apewe sifa. Watu wanasimamisha watu hata kanisani, hata huko kwa mikutano, vile wamemwaga, na ilhali unasimamishiwa jambo na mtu ambaye hajaguza Biblia. Bwana apewe sifa. Hajaingia kanisani, hajui mlango wa kanisa, hajaokoka. Bwana wetu apewe sifa. Na yeye anasimama na wewe, anakuambia fuata hii njia, na anakuambia wewe sikachinja, mwaga damu, unamwagia nani? Bwana apewe sifa. Mungu hayo yote tunajisumbua leo, siku ya leo anatuambia sio hayo, ni kumshukuru. Hiyo ni dhabihu tosha. Unaambia Mungu ni asanti. Siku ingine nikawa, I think it was Saturday. No, not yesterday. Saturday last week. Asubuhi wakati niliamka, ni kama naletewa, ni kama video hivi. Nilikuwa naonyeshwa yale mambo yote nimepitia na nyumba yangu. Nilikuwa na mimi hilo jambo sijui lilikujaje. Ilikuwa inakuja inasimama kidogo, najionea, halafu linaenda. Nikaanza kuona, nikaona
Kijana wangu Jimmy akiwa kijana mdogo hivi alikuwa na TB, alikuwa na ugonjwa wa TB na alikuwa katoto kadogo sana, I think he was about 7 years, almost 6. Na nikawa nimeletewa, nikaona vile alienda akawa wale watu wanajua mambo ya TB. Ilikuwa mtu akichukua tablet 60 days na kama haujapona unarudia tena. Bwana apewe sifa. Na ilisemekana hata na daktari, ukiruka siku moja utarudia hizo zingine zote. Glory be to God. Na nikaona, nikaanza sasa kuonyeshwa vile alimaliza dozi ya kwanza hakupona, tukamrudisha hospitali, akapatiwa dawa zingine. Hata kabla azimalize nikaona hapana. Kwanza akakaa hivi, sisi hatungelala bila thermos hapo na maji moto. Juu akianza kukohoa hakuna mtu ambaye atalala. Na nikaonyeshwa hiyo imekuja. Nikaona vile tulienda Jimmy hata wakati alipona sisi hatukuwa tumempeleka hospitali. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa nimeenda hospitali kwetu Tigoni sub district, ilikuwa ni kama home afya center. Mbagathi nilimpeleka hospitali mingi. Nilikuwa nimebakisha na nilikuwa nimesema nitampeleka Kenyatta. Lakini nilikuwa naambia Mungu, mimi najua wewe uponye. Mimi najua wewe wakati wako ukifika huyu hatakohoa tena. Bwana wetu apewe sifa. Lakini nilikuwa tunachukua hatua ya kuenda hospitali na tunaenda, lakini haikuwa inakoma. Wakati wa Mungu, wakati ulikuja, wakati wa Mungu ulifika ya uponyaji wake. Mimi hata nilienda, Mungu kuna jambo hufanya katika maisha ya binadamu. Alinipatia jambo ya kusahau kama mtoto wangu ni mgonjwa. Na nikasahau na nikakaa. Miezi 3 ikaenda. Mimi sikumbuki hata hakuna siku nisafikiria Jimmy ni mgonjwa. Lakini siku moja alikuja akaniambia, "Daddy, unajua mimi sikohoi. Unajua mimi hata maji baridi siku hizi mimi hukunywa. Hata kuoga mimi naogaga na maji baridi." Nikamwambia, unasemaje? Na mimi nilikuwa na mpango wangu wa kwenda Kenyatta. Na kutoka wakati huo Jimmy akapona. Bwana wetu apewe sifa. Na akawa hana ugonjwa tena. Kwa hivyo sio dawa, ni uponyaji wa Mungu kupitia ile mijeledi. Bwana wetu apewe sifa. Lakini lazima tukepitia. Nikaona hiyo imepita. Ikakuja ya Mary, my second born. Nikaona wakati alizaliwa kwa nyumba, hakuwa hospitali. Na wakati alizaliwa kukasemekana ati yeye hajalia, kwa hivyo lazima aende hospitali. We are at Ep Country, Murang'a. Kwa hivyo wakati mkunga alisema ati yeye hakulia lazima aende hospitali, nikaita gari. Kaenda. Kufika kuna pahali kitambo basi ya Marura iliua watu wengi sana. Kulikuwa na miti kubwa ni kama forest hivi. Hiyo gari ambayo ilikuwa imetupeleka hospitali ilipoteza mwelekeo na ikaenda ikagonga mti. Hebu angalia hapa kuna mtoto ambaye hajamaliza hata lisali moja. Ikagonga mti, yule mama mkunga akatolewa meno. Bwana wetu apewe sifa. Tukatoka hapo tukachukua gari nyingine mpaka hospitali. Wakati kufika hospitali, ile towel mtoto alikuwa amefungwa ilikuwa imeroa damu yote. Kuangaliwa alikuwa amefunguka umbilical cord. Kwa hivyo alikuwa damu imetoka sana. Daktari nikatumwa Murang'a. Kabla nitoke tu niende Murang'a nikakutana na daktari kwa gate. Kwanza hata nikuitwa niliitwa kuja, daktari amefika. Nilikuwa natoka kwa gate nipelekwe nikachukuliwa ambulance hapo nikarudishwa. Vile daktari alikuja, alishika mtoto wangu vile sikuamini mimi kwanza nikatoroka. Juu alimshika mtoto ambaye amezaliwa lisali moja hivi, akamshika mguu akamfanya hivi. I was there. Mimi nikatoka nje. Wakati nilitoka nje, halafu nikarudi ndani. Daktari akasema mtoto ako sawa, wacha wapewe admission na mama yake. Kaenda tu. Sasa nilikuwa hiyo ikapita. Kakuja mambo ya Margaret. Margaret hiyo ni sasa simulia tena.
Tulikula mwaka mzima kama wafungwa, sisi wote kwa nyumba mzima. Tulikuwa tunangoja tupike chakula juu mama yake hangekula. Saa wakati tumeiweka chini ya imeiva, ndivyo tunaongeza mafuta na tunaongeza chumvi na tunaweka kitunguu juu, at least ziwe na utamu. Yeye zake zilikuwa hizo. One year. Wakati hata mama Jimmy alijifungua kupigiwa na daktari huko Karuri, mlete chai, nilimuuliza watu wangu wako vipi? Juu nilikuwa siku anaona kama wako na nguvu ya kupata mtoto. Bwana yetu apewe sifa. Lakini hayo yote haikujalisha. Nataka kusema tolea Mungu dhabihu ya kumshukuru. Hiyo Saturday nilikuwa najisikia nikiulizwa ndani yangu, haya yote haitoshi. Bwana apewe sifa. Haya yote umepitia haitoshi kumwambia Mungu anastahili. Utamrudishia Mungu shukrani siku gani? Hata nilikuwa nisimame hiyo Sunday, lakini Roho wa Bwana akasema hakuna ushuhuda. Bwana wetu apewe sifa. Ilikuwa nisimame juu wakati nilisikia nikiulizwa, haya yote umepitia hayatoshi kumwambia Mungu ni asante. Na ndio sababu neno la Mungu linatuambia siku ya leo, sio kuchinja, sio kumwaga damu, sio kwenda ukukuta watu wakikula pale kwa mafefe, unaanza kukula hiyo nyama. Ni ya nini na unakula ya nini? Bwana wetu apewe sifa. Jua unakula ya nini? Hata sio watu wenu, sio watu wa familia yenu, sio kusema ya neito. Bwana wetu apewe sifa. And let me tell you, kuna jambo mimi waamini. Yule atashika ashike. Na wale watu wako na watoto wadogo, jilelee mtoto wako. Bwana wetu apewe sifa. Watu wameharibika. Usiseme my sister, usiseme my brother. Lea mtoto wako kwa imani yako. Praise the name of the Lord. Either ushike ama ukatae. Hiyo ni yako. Lakini nimekwambia jilelee mtoto wako. Ukipeleka mtoto wako kwa sister yako, awe ameondoka kwa njia ambayo alilelewa kwa Victory, atakuja na atabadilika. Ataanza kuona kama hayo ndio mazuri. Why? Because of the extravaganzas, kwa yale mambo ambayo watu hutenda na ambao hufanya. Yeye ataona kwenu tu ni maombi, lakini kuna yale hutendwa katika boma zingine ambayo ataona kama hiyo ndio njia. Bwana wetu apewe sifa. Jilelee mtoto wako. Ndio wakati atakuwa mzima, atakuwa na jambo la kukata kauli kana gwituira itua. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo jilelee mtoto wako. Neno la Mungu linatuambiaje? Turudie brother Kenyo 14.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Ati umtimizie Mungu nadhiri zako. Waleileka iki. Uliambia Mungu aje wakati mtoto wako alikuwa mgonjwa.
Mgonjwa, Bwana wetu apewe sifa.
Uliambia Mungu aje wakati ulikuwa kwa shida, uliambia Mungu aje. Mungu hakuwa amekuitisha. Na ndio wakati unaona Anania wakati walikuwa katika ukumbi wa Suleiman, anatoka na moyo wake na anaapa na Bwana, mimi nimeenda kuuza ile kichaka changu na nitaleta mali yote hapa. Bwana wetu apewe sifa. Lakini wakati alienda,
Ni kama maisha ya leo tu, aliona pesa zimejaa kwa mfuko na akaona sasa leo isineko keheani hii nitagawa. Mnajua? Najua kila mtu asasoma hiyo nini.
na anaenda na uhika kwa Petro katika ukumbi wa Suleimani.
Ndizo hizi.
Bwana wetu apewe sifa. Na Petro kupitia Roho wa Bwana akamuuliza, kwa nini unadanganya Roho wa Bwana? Bwana wetu apewe sifa. Na hivyo ndivyo sisi udanganya Roho wa Bwana. Ati ndanaonio ndio hizi ni dawa. Bwana wetu apewe sifa. Tunasemaga ni dawa. Tunasemaga ni vile ulipeleka mtoto wako kwa babu yake
na akapona.
Bwana wetu apewe sifa. Sisi hatuna jambo la kutimiza yale tulimwambia Bwana. Anania alikuwa anaulizwa jambo la maana sana. Kabla uze hii kichaka ilikuwa yako. Wakati uliuza hizo pesa zilikuwa zako. Kwa hivyo ungetumia kwa njia zako bila kuapa nitafanyia Mungu nini. Kwa hivyo ukijua hautatenda, wacha kuambia Mungu nitakutendea haya. Bwana wetu apewe sifa.
Juu Mungu hufuata na Mungu ni mwaminifu. Hutenda haraka sana ndio akaone moyo wako.
Bwana wetu apewe sifa. Mungu atakutendea haraka sana. Mimi ukiniponya hii miguu, nitakuwa nikienda mahospitali, nitakuwa nikiwaambia matendo yako. Na Mungu ukifika miezi 2-3, miguu ambayo imekusumbua miaka 10 umepona. Bwana apewe sifa. Unaanza sasa, sio ya kwenda kuhubiri kanisani, uko kwa mahospitali, ya kwenda kwa shughuli zako kila wakati, hata haupumziki, lakini hauna nafasi na uliapa mbele ya Mungu. Timiza nadhiri zako. Kama kuna jambo ambalo uliapia Mungu, Bwana wetu apewe sifa. Mama mmoja akaniambia siku moja, nikamkuta sokoni morning, na nilikuwa tuna haraka, nilikuwa natafuta vitu za onda hapo karibu na yeye. Sijui vile aliniuliza, nikamwambia, nilimsomea hii neno by the way, nikamwambia cokagiria Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Bwana wetu apewe sifa. Lakini sisi hufanya otherwise. Sisi kwanza huitisha ndio sasa tushukuru. Bwana apewe sifa. Huyo mama akastuka akaniuliza, atanifanya nini? Nikamwambia uwe unamtimizia Mungu nadhiri zako. Vile uliambia Mungu tenda. Akaniambia hii ndio sababu mimi napata nini shida hivi. Nikamuuliza kwa nini? Niliambia Mungu akinipatia kibanda hapo, hiyo City Park wakati ilikuwa inajengwa. Niliambia Mungu wakati atanipatia hii kibanda nitamshukuru. Sijawahi kumshukuru. Ndivyo aliniambia. Nikamwambia mimi sikwambii ndio sababu shida inakupata, lakini enda timizia Mungu nadhiri. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo hata wewe ondokea mambo ya kuchinja. Ondokea mambo ya kuambia Mungu ate ni nyama umemchinjia. Enda toa, enda mshukuru Mungu siku ya leo. Ukienda nyumbani kuendelea mbele, sio leo tu, mshukuru Mungu, muinue Mungu kwa yote ambayo unapitia. Bwana wetu apewe sifa. Pahali umefika yeye ni Ebeneza. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unafikiria ni wangapi wangetaka kuwa katika madhabahu yake siku ya leo? Na wewe uko mahali hapo. Unajua ni wangapi wamefungwa siku ya leo mahali wako? Na wanasema tu wako katika kwa njia ya imani. Bwana wetu apewe sifa. Lakini wewe Mungu amekufungua. Bwana apewe sifa. Tukaongea na dada Nancy siku moja, na yeye huniambia wakati wote. Sisi huongea na yeye kila wakati, mara mingi. Na akaniambia, hebu nimwambie tu, ilikuwa na kushuhudu mimi nisimame hapa ndio niwaambie. Aliniambia uambie wana wa Victory, kile nyinyi hupokea hapa katika madhabahu la Victory hakiko mahali mingi. Bwana wetu apewe sifa. Sio hautapata pahali kwingi. Bwana wetu apewe sifa. Mambo ni wazi. Enda uone. Akaniambia yeye saa ingine yeye huenda anasikia kama vile anaambiwa mambo huko, anasikia sio kama vile asasikia mbeleni. Kwa hivyo nimemwambia ile kitu mnapokea hapa katika Victory, jichukulie. Tafuta Mungu wakati anapatikana mahali hapa. Bwana wetu apewe sifa. Don't waste time. Usipitwe. Bwana wetu apewe sifa. Usilalie mtoto wako. Bwana wetu apewe sifa. Fanya ima kusikia na kutenda. Don't just be a mere hearer. Usisikie tu na utoke bila kitu. Na utende, naye Mungu atatenda kadri na mapenzi yake. Bwana wetu apewe sifa. Watu wako na njaa huko nje. Na watu wote wameokoka huko nje. Wote. Almost everybody. I know you are my witness. Nyinyi ushida pahali kuko na watu wengi na wameokoka. Ushuhuda wao wakuweke wakapiti. Bwana apewe sifa. Lakini chochote ile jambo wewe unapokea, ile jambo wewe unafundishwa na Mungu, fuata, usiongeze na usitoatoe. Fuata zaidi, usimhuzunishe Roho Mtakatifu, ndio awe msaidizi katika hii safari. Tuendelee mbele. 15. No. 15 years.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Wakati utatimiza nadhiri zako, wakati utamrudishia Mungu shukurani, Bwana apewe sifa.
Kuna jambo. Wakati utakuwa kwa shida, Bwana apewe sifa. Wakati utakuwa kwa shida, hiyo sasa, hiyo shida unasema uko nayo siku ya leo, Bwana apewe sifa. Ukishasema, ukishashukuru Mungu, ukishatimiza nadhiri zako, wakati utakuwa na shida, kumbusha Mungu, umwambie Mungu ninakuita. Naye Mungu alituambia pale mbele, mambo yote ambayo umemnenea na ambayo umemwambia yako mbele zako, yako mbele zake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo atakutimizia, anakuambia atakutoa, atakuondoa kwa hiyo shida, na wewe utamtukuza. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tumshukuru Mungu siku ya leo. Hiyo shida ambayo unaona unapitia, hiyo njia ambayo unaona kama hakuna mwangaza, Bwana wetu apewe sifa. Saa ingine mimi uchekeze, sisi huongea na saa ingine kwa nyumba yangu, tukipeleka Margaret school hatukuwa hata na shilingi moja kwa nyumba. Na Mungu alituma, Mungu hutenda wakati wake, wakati unafika. Bwana apewe sifa. Ninamuhidi rafiki yangu ananunua, ananipeaga Honda every Friday. Na huyo mama mimi sikuwa nimemwambia niko na mtoto standard 8. Lakini wakati Margaret alipita, huyo mama aliniuliza, we Peter, hakuna wakati ushaniambia watoto wako wanasoma namna gani? Nikamwambia sasa hata kuna mmoja alifanya standard 8 na sina pesa, sikumficha. Akaniuliza, unaona Peter, mimi ndiye nakwambia, wewe haukuwa umeniambia. Nikamwambia ni wakati wa Mungu umefika. Huyo mama jioni, ilikuwa jioni, my Jimmy is my witness, akanitumia 17,500. Bwana apewe sifa. Tukawa na rafiki mwingine tulikuwa tunakaa naye plot, hata saa hii ni rafiki yetu. Akasema kwa hii plot ni mimi nitanunua sanduku hii ya kwenda shule kwa hawa wasichana wote wa plot. Akanunua, lakini akanunua ile ya chuma. Kati alinunua ya chuma, ikasemekana kwa shule hazitaenda hizo za chuma, itaenda ya plastic. Bado hatuna pesa. Akasema huyo jamaa akasema mimi ndiye nitanunulia Margaret viatu ya Tafisi. Nasi tulikuwa na viatu vingine kwa nyumba, kwa hivyo tulikuwa tunaomba asinunue kiatu. Zile viatu zilikuwa zinasoma na Meli. Kuna kiatu moja Meli nilimnunulia hapa Quickmart, alikuwa anasema haifanani. Kwa hivyo tuliweka tu hivi na kulikuwa na ingine. Moja mbili tukapeleka zikabadilishwa sole, sasa tukawa na pia tatu ya viatu. Maombi yetu Mungu akasikia. Badala ya tununulie Tafisa akatupatia 2500. Sasa ikawa sasa sanduku tena imepatikana. Nikaenda nikanunua, hata nilienda Kamukunji nikakosa, nikakuja kununua hapa hapa tu karibu na Quickmart hapo nje. Nikanunua. Saa hiyo kijana wa my sister ameitwa Masai Mara University. Sina pesa. Nikipeleka Margaret shule atasema niko anakuaga na pesa, hataki kunisomesha. Saa kijana tukakaa. Kumoja kuna kijana mwingine wa baba yangu nilikuwa nimepeleka kwa mama mwingine rafiki yangu anakuwa Nairobi University. Huyo kijana akakataa kusoma na ikawa alikuwa, to cut the story short, alikuwa aende Garissa University na akakataa kusoma. Wakati alikataa sana, nilikuwa naona sitapeleka huyu wa my sister juu yule mama ataona namfanyisha kazi ya bure. Lakini siku moja on Wednesday nikaita huyo Jimmy nikamwambia kuja kwanza tuombe. Tukaomba. Nikaambia Mungu ututengenezee hii njia. Hata kama nilipeleka, anaitwa Gashia, hata kama nilipeleka Gashia na akakataa kusoma, huyu najua utaenda na utatuenenda mbele. Na najua tukifika huko tutaenda kama tumekubaliwa. Hivyo ndivyo lalika, sikukuja fellowship, sikukuja maombi asubuhi, it was on a Wednesday. Tukaenda. Wakati tulifika, Mungu ni mwaminifu. Nilikuta watu wakiambiwa nendeni. Mama siku hizi hakuji, ujue kulikuwa na COVID. Mimi nikaambia soja nataka kuingia hapa ujue tunajuana na huyu secretary. Akaniambia ingia. Mlango inakaa kama imefungwa. Na nikiona hauwezi ona ndani lakini yule secretary anakuona. Nikamwambia nataka kuingia hapa huyu tunajuana, akaniambia okay ingia. Hao wengine wanaambia hapana. Leo hakuna. Nikaingia nikaonana na secretary. Kuniona
Akaniuliza, ni wewe Irungu? Nikamwambia ndio. Sasa nilikuwa sasa najua mambo yote, sasa Mungu ametengeneza. Kama nimefunguliwa mlango, mambo yote ni sawa. Tukaongea, akaniambia sasa siku hizi mama hakujagi hapa juu ya COVID, hakujagi ofisi. Mtu andika barua alafu unaiacha hapa. Akaniambia sasa vile utafanya uende uandike. Nikamwambia sitoki hapa, nitaandikia hapa. Ndio pahali utaona nimeandika vibaya uniambie. Juu nataka huyu mtoto aende shule. Hapa juu. Akaniambia andika hapa juu hivi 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 hivi. Huko kwingine kujiexpress, nikaandika na kizungu yangu. Nikaandika, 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 ikamalizika, nikampatia, akaweka muhuri. Akaweka. Nikamaliza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu nikaona, hii barua ilipotezwa. Nikaona huyo mama akienda kwa bakery inaitwa Windmill. Nikamfuata, nikaenda nikamsalimia. Ni Muhindi. Nikamwambia mimi nilikuja kwa ofisi yako nikaandika barua kama vile tulikuwa tumesema. Wa kwanza alikataa kusoma na nini, lakini huyu nilipea nile. Nikamwambia nikupatie namba yangu ya simu, akaniambia hapana. Nikamwambia mama, nilikuwa nataka nikupatie ndio ukienda ofisi ukiipata unipigie simu uulize ama uambie seka. Akaniambia ofisi yangu haina ruhusa ya kutupa hata kapisi kamoja tu ya karatasi. Kwa hivyo lazima ipatikane. Akaenda. Akienda kumaliza hiyo wiki, nilikuwa nimetoka hapa fellowship. Nilikuwa na order ya mboga. Pale nilikuwa nanunua dania tu hivi. Kuchukua tu dania, hata sikuenda mshahara, nilitoka hapa kama nimea. Kuchukua tu dania hivi nikasikia simu, kuangalia ni ya Airtel. Nikaambiwa unajua check ya kijana ambao ulileta hapa anaitwa James Ugusu imetoka. Bwana wetu apewe sifa. Glory be to God. Nilisikia sasa watoto wote hatukuwa na shilingi hata moja. Ule sasa ameenda university na huyu sasa ameenda high school. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu ni mwaminifu. Sasa hii kijana ako mwaka wa pili. Bwana wetu apewe sifa. Na anaendelea kusoma. Hata juzi alienda akachukua check, anaenda anachukua check, hata mimi simpeleki zaidi, anaenda. Anaenda, walijuana, soja anamuona, wanasalimiana, anaingia, anaandikiwa cheki, anaenda shule. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu ni mwaminifu. Nataka kusema tumshukuru Mungu. Mungu anajua mahitaji yetu. Sio mambo haitatendeka juu ya vile tuko na mambo makubwa sana, lakini itatendeka kwa imani na kumshukuru Mungu na kujua mwini wa rwimbo arainire arauga haha Jambere aitokoretie, yani ule shujaa ambaye ameniongoza yeye mwenye nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Bora tu ni kujua ni nani ambaye amekuongoza, ni kujua ni nani wewe umefuata. Hiyo ni swali. Bwana wetu apewe sifa. Wewe ni nani umefuata? Unajua kweli ni nani umefuata? Bwana wetu apewe sifa. Mimi nakuwa na ushuhuda mwingi sana, hata wakati mwingine mimi husimamisha watu na wasimulia tu hivi, nawaambia acha kulia na miguu. Mimi niliimba kwa kanisa mpaka nikapona. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu mimi I don't care. Saa ingine kige wangu uniuliza, "Daddy wewe uruka una sweat." Na mwana yeye uniambia hivyo, yes. Yeye uniambia. Hata saa ingine wakiwa na market walikuwa na imitate. Wanasema tunaruka kama daddy. Nawaambia huko ni kupatia Mungu chakula chake. Wewe kataa kupatia Mungu chakula chake. Bwana wetu apewe sifa. Na nikapona. Mimi mkilia watu wakilia miguu, mimi nawaambia twende paka Mombasa. Siwezi umwa. Bwana wetu apewe sifa. Nami nilikuwa na sifa hapa. Hata sikuwa nasema ati naumwa. Nikienda nikikaa mpaka kesho siwezi toka nje. Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu ametenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutolee Mungu dhabihu ya kumshukuru. Wakati tutakuwa na shida, Mungu atakuja, atatutetea, atakuja, atatutoa kwa hiyo shida. Na Mungu ambariki. Wacha tufikisha hapo juu, neno langu lilikuwa mpaka hapo. Mungu ambariki na amtendee mema. Tukikataana na hii dhabihu za kuchinja, juu zimejaa katika hii Kenya, each and everywhere. Bwana apewe sifa. Andũ nĩ magarũrĩte maũndũ ma Ngai rĩu makameta ma Ũgĩkũyũ nginya kanitha. Bwana apewe sifa. Na sisi ndio tunatoka, tunatolewa kwa kanisa, tunapelekwa pahali pengine. Bwana wetu apewe sifa. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarutwo kanitha, tunapelekwa kwa mambo mengine. Sisi hatuwatoi Katika mambo yao tuwalete kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. We should be very vigilant, very keen. Bwana wetu apewe sifa. Tuwe waangalifu sana. Kwa nini unatolewa na mtu ambaye hajaingia, hajui mlango wa kanisa? We anakutoa, anakupeleka kwa imani yake, na unasikia unatoa sana. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo ndani yetu kutoka siku ya leo. Wacha tuache kujiigizana na ulimwengu. Hebu tukamfuate na tukanyange nyao zake Bwana, na Mungu atatubariki, na Mungu aendelee kukubariki na akuinue katika jina la Yesu. Na tuombe.